Habari, karibu katika mada yetu ya leo inayosema tatizo la kufika kileleni haraka kabla mpenzi wako hajalizika. Tatizo hili huwakuta wanaume wengi sana jamani, na huwa hivi. Mwanaume anayefika kileleni chini ya dakika 3, yaani sekunde 30, dakika 1 au 2, maana yake huyu ana tatizo la kuwahi kufika kileleni. Na kikawaida mwanaume anatakiwa achukue dakika 4 mpaka 8 kabla hajatoa mbegu zake za kwanza. Sasa basi, leo nitakwenda kuzungumzia chanzo cha tatizo hili na matibabu yake, lakini pia nitakupa njia za kijanja za kujichelewesha kufika kileleni. Okay, tuendelee na somo letu. Jamani, hii ni hali ambayo mwanaume anatoa mbegu mapema sana kipindi cha tendo la ndoa, na mara nyingi huambatana na kushindwa kumridhisha mpenzi wake. Lakini pia siku zote mwanaume akiwahi kufika kileleni, jamani, lazima mwanamke atashindwa kuridhika na hatapata utamu wa tendo la ndoa wala ladha ya tendo la ndoa wala furaha ya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume, kama una tatizo hili, jaribu kulitatua mapema sana. Na tatizo hili limekuwa likiwapata wanaume wengi sana na kujisikia aibu mbele za wenzi wao au wapenzi wao pale wanaposhindwa kuendelea kabisa na tendo la ndoa baada ya kuwahi kufika kileleni. Lakini pia tatizo hili linaweza kutokea katika hali mbili, hali ya kisaikolojia na kimazingira pia. Kisaikolojia ni pale ambapo homoni ya testosterone kushuka kiwango chake, na kimazingira pia ni ile hali ya mtu kuwa anafanya punyeto au kujisugua au kufanya masturbation, na pia kuwa na hofu ya tendo la ndoa. Sasa tuangalie chanzo cha tatizo hili ni nini. Tatizo hili halina sababu za kitaalamu zilizofanyiwa utafiti na zikakubalika pia, lakini wanasayansi wanaamini sababu zifuatazo zinaweza kuwa chanzo kikuu cha tatizo hili. Kwa hiyo sababu zifuatazo zinaweza zikawa ni chanzo cha tatizo hili. Sababu ya kwanza, kupiga punyeto au kujichua. Ya pili, kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa. Ya tatu, kuwa na wasiwasi wakati wa tendo la ndoa. Na nne, madhara ya dawa zinazofanya kazi kwenye mishipa ya fahamu. Kwa hiyo hizi ni sababu. Kama unaona una sababu mojawapo kati ya hii, tafadhali naomba uache ili kuweza kujisaidia wewe mwenyewe. Okay, tuangalie matibabu ya ugonjwa huu au ya tatizo hili. Matibabu haya yamegawanyika katika sehemu kuu mbili kulingana na ukali wa tatizo husika. Sehemu ya kwanza, matibabu yasiyohitaji dawa. Matibabu haya hupewa watu ambao wanahimili mpaka dakika 3 bila kutoa mbegu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni matibabu ambayo mtu anapewa bila kupewa dawa, ila anapewa tu maelekezo afanye nini na nini, kwa sababu ana uwezo kufika dakika 3 bila kutoa mbegu. Sehemu ya pili, matibabu yanayohusu dawa. Matibabu haya hupewa watu ambao hutoa mbegu ndani ya dakika 1 baada ya kuanza kushiriki tendo la ndoa. Watu hawa pia huwa wanashauriwa watumie matibabu yote, yaani matibabu yanayohusu dawa na yasiyohusu dawa. Yasiyohusu dawa ni kama vile inatakiwa ujitahidi kupumulia mdomo kipindi cha tendo la ndoa. Kingine, kumwandaa mkeo vizuri kipindi cha tendo la ndoa. Lakini pia lazima ujijue ukitaka kumwaga au kufika kileleni inakuwaje kwako. Lakini pia uache ule mchezo wa kuingiza toa ingiza toa kipindi cha tendo la ndoa unapohisi unataka kufika kileleni au kumwaga mbegu zako. Kwa hiyo ukijumuisha hii matibabu ambayo hayatumii dawa ambayo nimekuelekeza hapa na matibabu yanayotumia dawa ambazo dawa nitazitaja hapa mbele, natumaini utaweza kutibu tatizo lako kabisa kabisa na kuwa unaenda kama kawaida kufika kileleni na sio kuwahi kabla ya mpenzi wako au mke wako hajalizika kabisa. Na tatizo hili jamani linakera na ni aibu sana kwa wanaume sana sana. Kwa hiyo ukiwa na tatizo hili, jaribu kuwahi hospitali au kutafuta tiba maalum ya tatizo hili. Yafuatayo ni matibabu yasiyohitaji dawa. Matibabu yasiyohitaji dawa ni haya ambayo yafuatayo sasa. Mengine nimekupa huku, nimekudonyolea donyolea hapa nyuma. Matibabu hayo ni yapi? Ya kwanza, punguza wasiwasi au hofu. Hebu lifikirie tendo hili kama njia ya kujifurahisha, sio njia ya pekee ya kutafuta kutoa mbegu zako, au hii itakusaidia kuondoa mawazo ya kutafuta mbegu na kuchelewa kumaliza. Kwa hiyo ukikaa na ukafikiria kwamba hii ni tendo la ndoa ni sehemu ya starehe ya kujistarehesha wewe na mpenzi wako, na sio kutafuta mbegu au kutafuta kumaliza au kuwahi kufika kileleni, natumaini utaweza kutatua tatizo lako la kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo inatakiwa uondoe hofu au wasiwasi kipindi cha tendo la ndoa. Ya pili, badilisha staili. Ile staili ya zamani jamani, ya kumlalia mwanamke juu inaleta msuguano mkubwa sana kwenye kichwa cha uume. Hivyo itakufanya ufike haraka sana kileleni. Kwa hiyo inatakiwa ubadilishe staili tofauti tofauti jamani, kuna staili nyingi sana kipindi cha tendo la ndoa. Kwa hiyo usiwe na staili moja ambayo inakufanya uwahi kufika kileleni na kukutia aibu mbele ya mpenzi wako au ya mwenza wako. Kwa hiyo tafuta staili ambayo ni favorable kwako, ambayo itakuchelewesha kufika kileleni. Kuna staili nyingi sana ambazo zinaweza zikakusaidia kutatua tatizo hili na sio kung'ang'ania staili moja ambayo inakuletea shida. Ya tatu, fanya na kuacha. Hii ni ile hali ya kuzuia msuguano pale unapoona unakaribia kutoa mbegu kama sekunde 30, kisha uanze upya. Hakikisha hufiki, tunasema ile point of no return, point ambayo huwezi kujizuia tena kumaliza. Kwa hiyo ukiona unataka kufika kileleni au unataka kumwaga mbegu, ni vizuri ukachomoa uume wako na kukaa ndani ya sekunde 30 ili kujizuia kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo hii ni tiba mojawapo ambayo haitumii dawa jamani. Kwa hiyo ukijiona kwamba unawahi kufika kileleni, jaribu uwe unajijua ukitaka kumwaga mbegu zako huwa hali inakuwaje, ili kuweza kuchomoa uume wako nje na kujipumzisha kwanza. Ya nne, fanya taratibu. Jamani, picha za ngono zinadanganya sana watu. Utakuta watu wanaangalia picha za ngono, watu wanafanyana mapenzi au wanafanya tendo la ndoa haraka haraka jamani. Haraka haraka haina utamu wala ladha yoyote katika tendo la ndoa. Ukifanya taratibu ndio njia nzuri ya kumfikisha mwenza wako na wewe kuchelewa kufika kileleni. Kwa hiyo ukifanya taratibu, natumaini mtapata raha na mpenzi wako pia atapata raha pia. Sasa tuangalie matibabu ya kutumia dawa. Tumetoka kuangalia matibabu ambayo hayahusiani na dawa. Sasa tunaangalia matibabu ya kutumia dawa. Hizi hupewa iwapo tatizo lako limekuwa kubwa sana na hizo njia ambazo sio za kutumia dawa zimeshindikana au zimeweza kupafumika au umeweza kuzitumia lakini matokeo yake sio mazuri sana. Dawa hizo ni zipi? Dawa ya kwanza ni serotonin reuptake inhibitors, mfano paroxetine, humezwa saa 1 kabla ya tendo la ndoa. Jamani, kwa hiyo hii ni dawa mojawapo ambayo unaweza ukaitumia na inatakiwa uimeze saa 1 kabla hujaingia katika tendo la ndoa. Dawa ya pili, Aesthetics Cream. Hii ni krimu. Hii hupakwa kwenye kichwa cha uume saa 1 kabla ya tendo la ndoa, kufanya mwanaume achelewe kufika kileleni wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia hizi dawa hazipatikani ndani ya nchi yetu jamani, hupatikana nje. Ukizihitaji nitafute kupitia namba hii 07 13 87 89 33 ili kuweza kupata hizi dawa ili kuweza kutibu tatizo lako ambalo linakuletea shida sana. Sasa ukiwa na maswali, maoni, shusha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare ili wengine wajifunze, na pia usisahau kulike jamani, shusha ka like kako hapo sana. Nawapenda na asanteni na karibu tena katika chaneli yetu pendwa. Asante.